Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu amekuja hapa kwa Baba Levo. Inaonekana kweli Zuchu bana anampenda sana Diamond, lakini pia ni kitu ambacho Zuchu huwa anaombea sana au huwa anamlilia Diamond wafunge ndoa, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma Mwijaku aliwahi kumwambia kwamba Zuchu naomba umzalie Mwambino, lakini yeye alichokisema Zuchu alisema kwamba hadi ndoa mimi niko tayari kumzalia, lakini hadi ndoa. Kwa maana yake Zuchu anachoogopa yeye ni kumzalia Diamond bila kuingia kwenye ndoa, kwa sababu anaona wanawake wengine wote ambao wamemzalia Diamond hawakufunga ndoa, lakini Diamond wote aliachana nao. Kwa hiyo Zuchu anakuwa na wasiwasi sana, anakuwa anaogopa. Kwa baada ya Baba Levo kusema kwamba ameongea na Diamond vitu kama 13 amemshauri, lakini kitu kimoja wapo ambacho amemshauri ni kumoa Zuchu, afunge naye ndoa kabisa, asimchezee, kwa sababu Zuchu anampenda sana Diamond na asipomuoa Zuchu ataumia sana. Zuchu ameiona hiyo, akaja ka comment hapo kwa Baba Levo kumwambia kwamba Baba Levo bana, hebu achana hayo mambo, kwa sababu inaonekana Diamond pia ameshaliliwa sana na Zuchu, ameshaliliwa sana, amebembelezwa sana, amebembelezwa kama naomba tufunge ndoa, lakini Diamond huenda anakuwa anasogeza tu siku mbele, na sivyo anakuambia huu mwaka ni kwa ajili ya muziki. Kwa hiyo manake mambo ya ndoa hayapo tena, kwa sababu issue ya Diamond ashatuambia kipindi cha nyuma kwamba yeye kipindi hicho kwa anataka afunge ndoa, mara ndoa yake na Wema Sepetu itakuwa ni kubwa sana, watu hamna kwenda kazini, vitu kama hivyo. Ndoa ya yeye na Zari sitafungia uwanja wa wapi, vitu kama hivyo. Kwa maana yake alikuwa ni mtu ambaye anataka kufanya ndoa yake kubwa sana, na watu tusiende kazini kabisa, tubaki tunafuatilia ndoa ya Diamond Platnumz. Lakini mwaka huu kashatangaza utakuwa ni mwaka wa kazi kazi, ni mwaka wa muziki. Kwa hiyo huwezi kumwambia swala la kufunga ndoa. Kwa hiyo manake Zuchu inaonekana ameshalia sana, tufunge ndoa, lakini Diamond anakuwa anasogeza siku mbele huenda. Lakini Zuchu amekuja kumwambia Baba Levo, Baba Levo, tungefocus na vitu vingine bana. Afu akaweka emoji ya kushika kichwa kwamba yani vinanichanganya sana, tu focus kwenye vitu vingine bana, naomba niache kwanza. Yani kwa kweli kama ni swala hili nimeshalipigia kelele sana, tu focus na mambo mengine. Baba Levo akamwambia kwamba utolewa Zuchu, utolewa, niachie mimi hili swala, niachie mimi. Zuchu inaonekana ameshalililia sana. Unajua mtu anaposema kwamba tu focus na vitu vingine alafu akashika kichwa, maana yake ameshamwambia Diamond afu haeleweki, ameshamwambia haeleweki. Huenda pia Zuchu ameamua kumtumia Baba Levo. Baba Levo naomba umwambie msi Diamond, mimi nataka ndoa, mimi nimechoka kuzini kwa sababu kiasi tunakutana kimwili, kidini ni dhambi tunafanya. Naomba tuoane basi, mimi nataka nimzalie pia, umri unazidi kwenda. Mastaa wenzangu wote asipo wana watoto, kina Nandy wana watoto, mastaa wakubwa kubwa wote wana watoto, na mimi natamani kuwa na mtoto, nizae na Diamond Platnumz, nizae na Simba, mtoto huenda akaja kuwa na kipaji akamfuata baba au akamfuata mama. Lakini hapa Baba Levo anamwambia kwamba utolewa tu, niachie mimi Zuchu, niachie mimi, kama haeleweki niachie mimi, lazima utolewa. Huyo akaja kumwambia kwamba wewe Zuchu sawa, Zuchu National. Wasema Baba Levo hau sio bwana. Wasema afunge ndoa, niko pale. Diamond akimuoa Zuchu, mimi nahama Tanzania kabisa, nitajua tu nitaenda kufia wapi. Niko razi nitembee kwa miguu mpaka nikamatwe na wanajeshi mpakani. Wasema kwamba Mwambwamwe, wanasema kwamba hili jibu zuri kweli kweli. Zuchu, unaona sasa majibu ya Zuena. Wanasema kwamba Zuchu wa moto kweli, Zuchu huyu jamaa anapiga kelele sana. Zuchu, dada Zuu wa Zanzibari, tushamwachia Baba Levo, utaolewa suni. Lazima na sisi wa Zanzibari tupate mbegu ya Simba, mpaka Kenya ipo. Zanzibar kwa nini isifike? Uganda ipo, Zanzibar kwa nini isifike? Hapana, tuko tayari kuandamana, mbegu ya Simba ije na Zanzibari. Wanasema kwamba Zuchu sema umependa hovyo sana, na huyu mwanaume atakutesa mno, atakuua. Wanasema Baba Levo, tumeelewa wachache sana tuliosoma Cuba, tumeelewa nini unamaanisha hapo. Inaonekana Zuchu amekutuma. Wanasema ni kweli wewe ni blue chawa, mwambie Mwijaku kwamba wewe sio level zake, yeye analelewa, wewe unapambana kupata pesa zako mwenyewe. Wasema Kigoma olewa hata wewe Baba Levo. Wasema Zuchu, komenti ya Zuchu haijawapa mwanga jamani, na hako ka emoji hamjakeelewa. Zuchu inaonekana amelilia sana ndoa, ameteseka sana, lakini ndo hivyo, ndoa haipo. Diamond anamkazia kweli kweli, yaani anaumia mpaka inamuumiza kichwa, ndio maana kuweka hiyo emoji. Mjiongeze jamani, watu tuliosoma Cuba tunaelewa mapema sana. Wasema Zuchu jibu la kisomi zaidi, wanasema kwamba Ajui kama tayari wewe ni mke halali, anadhani ndoa za Kiislamu lazima zitangazwe. Mlishafunga ndoa ndani kwa ndani, alafu yeye hajui tu, maskini wa Mungu. Sasa Baba Levo, mbona amchezee kwa nini ili Zuchu peke yake anampenda Diamond? Kwani Diamond ampendi Zuchu? Wewe tuambie ukweli ni upi? Diamond ndo anampenda Zuchu au Zuchu ndo anampenda Diamond? Wasema sipolewa wewe ulisema upo tayari kumfanyaje Diamond? Tukumbushe basi kidogo. Sasa Baba Levo, Zuchu kasema tu focus kabisa, napambana bado tunamsubiri kwa hamu. I love you Zuchu, tu focus kwenye mziki tu, haya mambo ya kuolewa tuyaache kwanza. Diamond si muoaji huyu, atatuchelewesha tu kufika ambako tunataka kufika sisi mashabiki zako. Wasema kwamba Baba Levo sasa akuachie wewe ndo utamzalisha. Kama hataki usimlazimishe, maana ndoa ni ngumu. Wache walithiane wenyewe kwa wenyewe, kama wanafunga ndoa wafunge na sio wewe washawishi. Wanasema kwamba sio tatizo, ni ushauri wa bure tu. Wanasema kwamba acha kulazimisha mapenzi Baba Levo. Zuchu, ndoa ni muhimu, wewe ni mtoto wa Kiislamu jamani, lazima ufunge ndoa, usikubali kutumika bila ndoa. Zuchu utolewa star wangu na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, Adamu pata mzini wako. Napenda kapo yenu baby, nawapenda mpaka naumwa. Beyonce na Jay-Z wa Afrika, muishi milele. I love you from Congo. Wasema kwamba Baba Levo, huu ni upuzi, utaniua na ujinga wako. Mpenzi wangu anapenda kusema hivyo kweli. So kwamba atamkuta ya Zuena, mwambie sikuoe, utawamaliza. Hii familia sidhani kama kuna muoaji. Nasema napenda nakupenda penda penda kupenda penda sana Zuchu na kupenda penda na Zuchu nakukubali, nimemaliza mimi, usiolewe uolewe, mimi nakupenda penda tu. Nasema Zuchu utaolewa tu na Diamond na pia naye anakupenda, mnapendezana sana mkiwa wote. Nasema Zuchu mapenzi yapo, atarejea ngamani. Upuzi wa Insta usikutie pressure. Ndoa huandikwa mbinguni, focus tu tupe burudani mpaka kieleweke. I love you Zuchu, focus kwenye industry, uwanyoshe na wafurahishe mashabiki zako. Mziki wewe ndo sehemu yako ya maisha, fanya mziki ufike mbali zaidi, achana na mambo ya kuolewa, utaolewa tu kama Mungu amepanga kuolewa. Zuchu jamani, jau kichizi, kwa nini sasa unatuharibia surprise? Ila Baba Levo wewe ni jau sana, sema nini? Unanikosha kweli kweli. Baba Levo anasema tungefocus na vitu vingine, kwani mkali wangu Baba Levo wewe hutaki kuwa wa pili. Wasa kwamba siku hizi na chawa mnashauri mambo ya ndoa, si ndio? Hongera sana Bilevo ba fundi majumba kwa kushauri ndoa ya Simba iweze kuwa bora na nzuri zaidi. Nakupenda sana Bilevo ba